Zari The Bosslady yupo nchini Kenya ambako amekwenda kuhudhuria katika tamasha litakalofanyika kesho lililopewa jina la Color Purple Concert, na wasanii kadhaa wanawake wa nchini Kenya watatumbuiza pale. Asubuhi ya Jumamosi hii amefanya interview kadhaa katika vituo vya radio huko. Miongoni mwa vituo alivyozungumza ni pamoja na Classic FM ambapo alizungumza na mtangazaji mahiri na maarufu sana aitwaye Maina Kageni. Maina alimuuliza nini hasa kilichomfanya aachane na Diamond Platnumz, kutoa ufafanuzi zaidi, na akasema kwamba alimpenda sana Diamond Platnumz, lakini kwa sababu Diamond alionyesha ni mtu ambaye anamkosea heshima mara kwa mara kwa kumsaliti na wanawake wengi, akaona ni muda wa kuachana naye. Na hapa namnukuu alichokisema: nilimpenda, sote tunajua nilimpenda. Tulipata watoto wawili wazuri, lakini ni kitu kimoja pindi mwanaume anapoendelea kukosea heshima. Unaweza kusaliti kadri uwezavyo, lakini linapokuja swala la kukosewa heshima, hiyo ni level nyingine ya kitu ambacho nisingeweza kukivumilia. Lakini alikuwa mtu mzuri, tulikuwa na maisha mazuri. Kama nilivyosema kwenye posti, yani posti ile ambayo aliweka siku ya Valentine, utu wangu na heshima havikuweza kuruhusu. Kwa nini niko hapa kukupenda, lakini unarudia kunifanyia haya yote unaonifanyia na kunifanya nidharaulike na wanangu, na haya matusi ya mtandaoni sio tu kuhusu Zari, watoto wako wanatukanwa pia, lakini unafanya nini kuhusu hilo? Unaendelea kutukosea heshima. Kwangu mimi kama mama mwenye watoto wa kiume wakubwa sasa, Zari yuko tayari kuendelea kuwa kwenye uhusiano huu? Kwa sababu sasa nawaambia kuwa unaweza kuwakosea heshima wanawake. Kwangu mimi nikiwa kama baba yao, kwa sababu hawana baba, hawana watu ambao wanawaangalia, wajomba zao na wengine, ilibidi niweke miguu chini na kusema sikiliza, haikubaliki. Kwa hiyo siku za mbeleni watajua kuwa hupaswi kuwakosea heshima wanawake na utegemee waendelee na hilo. Watajua mama yangu hakulivumilia hili, ikimaanisha kuwa sio sawa, sitakiwi kufanya. Kwa hiyo kwa ajili ya watoto nadhani ulikuwa ni uamuzi sahihi kukatisha uhusiano. Kulikuwa kuna interview nyingine pia ya Kiss FM ambayo alifanya watangazaji wa show yenyewe ya asubuhi pia Shaffie Weru pamoja na Adele Onyango, wao vile vile walimuuliza swali hili, lakini huko aligoma kuzungumzia. Lakini alikuja kueleza tu kwamba hana mpango wa kuwa na mwanaume sasa hivi kwa sababu uhusiano uliopita, yani na Diamond.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.